Majina anaitwa Ahmad Selemani Issa, ni afisa ushirika halmashauri ya wilaya Masasi. Uanzishaji wa chama cha msingi ni jambo ambalo ni la kisheria, si la maamuzi tu la mtu kwamba wana leo tuanzishe chama cha ushirika. Ushirika huko wa aina nyingi. Kuna ushirika wa akiba na mikopo ambao maarufu tunaita SACCOS. Lakini kuna ushirika wa wakulima ambao kwa maarufu huku kwetu tunaita AMCOS, watu wamezoea hivyo. Na mara nyingi kwenye eneo letu la halmashauri ya wilaya ya Masasi watu wamevutiwa zaidi kwenye uanzishaji wa ushirika huu wa wakulima kuliko uanzishaji wa SACCOS. Kwenye uanzishaji wa ushirika wa kilimo, kigezo kikubwa sana kinachoangaliwa ni uchumi wa eneo husika. Idadi ya watu hakijawa kigezo kinachosumbua, kwa sababu kisheria inahitajika watu kuanzia 20. Kwa mara nyingi watu wanayekuja kuomba au wanaotaka kuomba wanaweza akawa ni zaidi ya 20, na ndio maana nikasema kigezo cha watu hakijawa kikwazo. Lakini kigezo cha msingi zaidi, kwa sababu ushirika ni taasisi ya kiuchumi, basi kigezo kikubwa zaidi ni swala la uchumi wa eneo linaloomba chama.
Kumekuwa kuna dhana kwamba inatakiwa eneo hili niwe nakusanya labda tani kiasi fulani ndio naweza nikawa na sifa ya tukaanzisha chama cha msingi. Hiyo ni swali na ukweli?
Ya, ni sahihi kwa miongozo tuliyokuwa nayo hivi sasa. Ilifanya tathmini katika zao mama, zao la korosho, ambapo ni ili eneo husika au wanaoomba chama wawe na uwezo wa kuanzisha chama, basi wathibitishe kuwa na uwezo wa kuzalisha kiwango cha chini kabisa tani 700 za korosho, kama nilivyosema ndio zao mama lilokuwepo katika mwongozo.